Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo kwa leo tumejiridhisha kwamba sisi kwamba Dr. Kilangi hajatimiza masharti ya kikatiba. Masharti ni yapi? Na nitasoma ili nisipotoshe. Ukienda ibara ya 59 ya katiba hii, yapo masharti ya mtu anayostahili kuteuliwa kushika nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ukienda ibara ya 59(1) inasema, na nitasoma, kutakuwa na mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano ambaye katika ibara zifuatazo za katiba hii atatajwa tu kwa ufupi kama mwanasheria mkuu ambaye atateuliwa na rais. Kwa hiyo hapa tunapata picha kwamba mwanasheria mkuu wa serikali atateuliwa na rais. Hiyo ni moja. Kwa hiyo ni haki yake rais kuteua mwanasheria mkuu wa serikali. Ibara ya 59(2) inaendelea, inasema mwanasheria mkuu atateuliwa kutoka miongoni mwa watumishi wa umma. Mushike hilo. Mwanasheria mkuu atateuliwa mosi kutoka miongoni mwa watumishi wa umma. Kwa hiyo ni lazima tujiridhishe mtu anayeteuliwa anazo sifa za kuwa mtumishi wa umma. Inaendelea, katiba inasema mwenye sifa ya kufanya kazi za wakili au watu wenye sifa ya kusajiliwa kuwa wakili. Lingine hilo ni muhimu, ni lazima awe na sifa za kusajiliwa kuwa wakili. Kwa hiyo ni lazima tujiridhishe, kwanza ni mtumishi wa umma, mbili, anazo sifa za kuwa wakili, la tatu namalizia, wanasema na amekuwa na sifa hizo mfululizo kwa muda usiopungua miaka 15. Kwa hiyo sisi tumefuatilia, tumegundua Dr. Kilangi hana hizi sifa, na hatupaswi kukaa kimya sababu ya hofu, labda sababu ya uoga. Yaani nchi nzima inajua kwamba mtu aliyeshika madaraka ya mwanasheria mkuu wa serikali hakuwahi kuwa na sifa za kuwa mtumishi wa umma, mwenye sifa za kuwa wakili kwa muda wa miaka 15, alafu taifa limekaa kimya kwa hofu. Tufute taifa, twendeni tukaombe taifa lingine kwa mkopo. Haiwezekani kabisa kabisa. Tunaweza kuvumilia maeneo mengine, sio kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Na waandishi ni lazima mjiulize, kwa nini mwanasheria mkuu wa serikali? Katiba hii inaendelea kutaja mandate, madaraka ya mwanasheria mkuu wa serikali, na mkiyasikiliza madaraka hayo mtagundua kwamba ni madaraka makubwa sana ambayo anayeyashika ni lazima hawe mtu mwenye sifa mahususi. Nitasoma ili nisipotoshe. Katiba inasema ibara ya 59(3), mwanasheria mkuu atakuwa ndiye mshauri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano juu ya mambo ya sheria. Shikeni hilo, ni la kwanza. Ndiye mshauri mkuu wa serikali kuhusu mambo yote ya kisheria kwa upande wa Jamhuri ya Muungano. Katiba inaendelea inasema, kwa ajili hiyo atawajibika kutoa ushauri kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kuhusu mambo yote ya kisheria na kutekeleza shughuli nyinginezo zozote zenye asili au kuhusiana na sheria zitakazopelekwa kwake au atakazoagizwa na rais kuzitekeleza. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo yeye ndo atakuwa bosi wa ushauri wa kisheria na shughuli zozote za kisheria atakazoagizwa na rais. Kwingineko ukisoma kabla ya marekebisho ya hivi karibuni yaliyoanzisha ofisi ya Solicitor General ambayo nayo ni ya kuyapinga, Waziri Kabudi akae mkao wa kula.
Huwezi kukurupuka kuanzisha ofisi za kikatiba kwa kanuni. Unayo katiba, mnakimbia kimbia huko na kanuni, tunajiridhisha. Tukigundua kwamba hayo mambo hayawezi kuwa accommodated kisheria, tutakwenda mahakamani. Sasa hilo lisubiri. Sasa jingine, mwanasheria ndo anayekwenda mahakamani kwa niaba ya serikali, mwanasheria mkuu. Kwa hiyo ni mtu mzito kule bungeni, ndio mwenye kauli kuhusu mambo ya kisheria pale, na ndio maana katika wabunge mojawapo ni mwanasheria, ana hadhi ile ya wabunge. Kwa hiyo huwezi kuokota yeyote unayemtaka awe mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa baada ya kufanya utafiti na kujiridhisha, tumegundua kwamba ndugu Kilangi hana sifa hizi, na ili upate mwanasheria atatekeleza swala lazima kwanza awe na uzoefu, awe na uweledi na awe na msimamo. Na msimamo sio kushupaza mishipa. Msimamo ni confidence ya kiuwanazuoni na uzoefu. Uwe na tajiriba ya kutosha. Tajiriba ni uzoefu, kiasi kwamba huwezi kuyumbisha, kwa sababu madaraka yako yako kwa mujibu wa katiba. Ukiona unapelekwa kwenye shimo linalokufanya usitekeleze majukumu yako ya kikatiba, unaweza kumwambia. Mzee Warioba alikuwa mwanasheria wa serikali, mwanasheria mkuu. Kuna wakati fulani rais alikuwa anafanya teuzi, unaweza kumwambia rais, kwenye hili si sawa. Rais anaweza kuendelea, Mwalimu Nyerere baadaye anaweza kukubali kwamba ulikuwa sawa sawa. Tunataka mwanasheria mkuu wa serikali mwenye uzoefu, mwenye weledi na mwenye kujiamini, anayeweza kumshauri rais na serikali kwamba huko mnakokwenda, mnakwenda kwenye shimo la kuvunja katiba, mnakwenda kwenye shimo la kuvunja sheria, mnakwenda kupuuza katiba. Mtu huyo ili awe na hayo, sio tu asome, lazima amudu hivi vigezo vilivyowekwa na nini na katiba. Mtu asiyetimiza matakwa haya anaweza kudhani yuko pale kwa fadhila kwamba mimi sikutimiza masharti haya, lakini rais ameniteua. Anaweza kupata wapi confidence ya kumwambia rais kwa hili tutakuwa tunavunja katiba, wakati yeye mwenyewe uteuzi wake umevunja katiba? Automatically anakuwa na yeye amejidisqualify kuwa na uwezo wa kushawishi na kushauri utii wa sheria, wakati yeye mwenyewe uteuzi wake ni uvunjaji wa katiba. Kwa hiyo ni la kwanza nilotaka niwaambie kwamba viko vigezo vya kisheria. Sasa niziendee zile sababu tatu kwa upesi. Kwa nini tuna challenge haya kupitia mahakama na kwa nini namuunganisha rais? La kwanza ni kwamba rais si mfalme. Narudia tena, rais si mfalme. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si mfalme. Rais ni amiri jeshi mkuu. Rais ni mkuu wa serikali. Rais ni mkuu wa nchi. Rais si mfalme. Lakini watu huwa na hisia potofu. Wengine hudhani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mfalme. Wako baadhi ya watu wanadhani rais anaweza kuvunja katiba. Wako baadhi ya watu wanadhani rais anaweza kuvunja sheria. Wapo baadhi ya watu wanadhani rais hawezi kukosea. Wako baadhi ya watu wanadhani kimakosa, the king can do no wrong. Rais, haya mambo yametoka Uingereza huko enzi za zamani, lakini watu bado wanadhani hayo. Hii sasa, hii lazima tuivunje hii. Hii ni lazima ivunjwe. Hii ya watu kudhani kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mfalme ni lazima ivunjwe.
Na you cannot dismantle it illegally. Huwezi kuivunja hiyo kinyume na sheria. Ni lazima uivunje hiyo kwa kuzingatia katiba na sheria. Sasa huko tulikotoka kwenye ukoloni huko, unajua hili jambo ni historical, ni la kisheria na la kihistoria. Huko tulikotoka huko zamani tulikuwa tunatawaliwa na machifu. Chifu akiamua basi ndio alfa na omega. Wakaja wakoloni hawakuleta nafuu. Hii Tanganyika yetu hii ilikuwa ni kapu la kuchuma malighafi kwa Kaiser wa Ujerumani. Kihistoria, wakati wa Ujerumani. Chochote kinachozalishwa hapa kinaenda Ujerumani. Amri inatoka wapi? Ujerumani. Akaja Mwingereza hivyo hivyo. Tanganyika ikawa chini ya hifadhi ya Uingereza. Kinachovunwa hapa kinakwenda kwa Malkia. Kauli juu ya Tanganyika inatoka kwa Malkia. Tumepata uhuru, mambo yakabaki hayo hayo. Mwalimu Nyerere anatuambia katiba hii imempa madaraka ya kifalme, sio mimi, Mwalimu Nyerere. Sasa iko shida ya kikatiba, lakini iko shida pia ya hisia. Sasa ila kikatiba ni lazima tupambane kutaka mabadiliko ya nini? Ya katiba. Ili la hisia ni lazima tufuate sheria, kuwaelimisha wananchi waelewe kwamba halipo. Kwa hiyo ninamuunganisha rais kwa sababu rais ndiye aliyemteua mwanasheria mkuu wa serikali, na rais huyo yeye huyo ndiye alipaswa kuzingatia katiba, na kipo kitu kinaitwa presidential immunity, kinga ya rais. Kwa maoni yangu mimi ninadhani kwamba rais anayo kinga, lakini kinga hiyo kwa maoni yangu ni kuhusu masuala ya jinai. Tasoma katiba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.